Uzazi Plus, karibu tuzungumze uzazi, na leo tutazungumzia kuhusu madhara au maudhi yanayoambatana na matumizi ya njia ya dharura ya uzazi wa mpango au kama inavyojulikana P2. Kwa mtumiaji wa njia hii ya dharura ya uzazi wa mpango au P2, huwa anaambatana na maudhi au madhara kwa muda mrefu tunaita madhara, kwa muda mfupi tunaita maudhi. Haya maudhi na madhara huwa yanatokea mara tu baada ya kutumia hii njia ya dharura ya uzazi wa mpango au kwa muda mrefu, kwa mtumiaji ambaye anatumia hii njia kwa muda mrefu, huwa maudhi yanayotokea hapo huwa tunaita madhara. Sasa tuanze na maudhi ambayo hutokea kwa mtumiaji wa hii njia ya dharura ya uzazi wa mpango mara baada tu ya kuanza kutumia hiyo dawa ambayo tunaita maudhi. Kwanza, mtumiaji hupata kichefuchefu, anaweza akatapika, kichwa kinaweza kikamuuma, anaweza kupata maumivu ya tumbo, anaweza akapata kizunguzungu, anaweza kujihisi mwili kama umechokachoka, kupata vichomi. Pia matiti yake huwa yanajaa kama ile hali ambayo huwa wanawake au wasichana wanaipata akiwa anakaribia kuingia bleed. Hayo ndo maudhi ambayo hutokea mara baada tu ya mtumiaji kuanza kutumia hii njia ya dharura ya uzazi wa mpango. Madhara sasa ambayo hutokea kwa mtu au mtumiaji wa njia ambaye anatumia njia kwa muda mrefu, yani mtumiaji sugu tunaweza kusema, yani kila mara anatumia njia ya dharura ya uzazi wa mpango au P2 ambavyo haitakiwi. Madhara yake sasa, moja, huyu mtu kama ana mzunguko wake wa kawaida kwamba kila mwezi yeye anapata hedhi yake kila mwezi kila mwezi, akitumia hii njia ya dharura ya uzazi wa mpango kwa mara kwa mara, yani kila mara yeye kila mara anatumia njia ya dharura ya uzazi wa mpango, huwa yuko katika hatari kuharibu mzunguko wake, ukatoka kuwa kawaida ukaenda usio wa kawaida. Usio wa kawaida manake nini? Alikuwa katika hali ya kupata kila mwezi anapata hedhi yake, sasa unatoka katika ile hali inaenda katika hali kwamba anaweza mwezi akaruka asipate, mwezi mwingine akapata, au mwezi mmoja akapata mara mbili, au akawa anapata matone katikati ya mwezi, yani kabla haja bleed katikati ya mwezi anapata matone. Haya ni madhara la kwanza ambalo huwa linaambatana na mtumiaji sugu au mtu anayetumia hii njia mara kwa mara. Dhara la pili ambalo ni dhara kubwa na watu wengi linawasumbua ni mtumiaji holela au matumizi holela ya njia za dharura ya uzazi wa mpango au P2 humsababisha mtumiaji huyo kuchelewa kupata ujauzito ikifikia wakati wa kutaka kupata ujauzito, na hili ndio inaweza kuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo kwa kifupi tu, hayo ndio maudhi na madhara ya matumizi yanayoambatana na matumizi ya P2. Angalizo ambao mimi nalitoa, P2 imetengenezwa sio kama njia halisi ya uzazi wa mpango. Imetengenezwa kukidhi mahitaji ya mtu ambaye anataka kuitumia katika njia ya dharura. Na maana yake kama ni dharura, hatutegemei kwamba dharura wewe hii inakupata mara kwa mara. Maana yake dharura inakutokea mara moja, na mara moja hiyo ndio unaruhusiwa kutumia njia hii ya uzazi wa mpango. Kama hutaki kushika ujauzito na hauko tayari kushika ujauzito, unashauriwa kutumia njia zilizopo za uzazi wa mpango ambazo ni za kawaida au njia halisi za uzazi wa mpango kama vile vidonge, sindano, kitanzi, na njiti au kondom au kuacha kabisa. Hizo ndo njia halisi za uzazi wa mpango. Lakini njia hii ya dharura ya uzazi wa mpango haijatengenezwa kama njia halisi. Ninaposema njia halisi, manake unatakiwa uitumie ukitegemea wewe usipate ujauzito. Imetengenezwa kwa ajili ya kukusaidia wewe usipate ujauzito kwenye dharura, manake once, yani unapopata na hii dharura mara moja. Kwa hiyo si njia ambayo unatakiwa uitumie kila siku unapofanya tendo la ndoa, lazima utumie, kwa sababu P2 ili ukusaidie usipate ujauzito unatakiwa uitumie kwa kila tendo. Ukimaliza kila tendo tumia, ukimaliza kila tendo tumia. Kwa hiyo utajikuta kila tendo utakuwa unatumia P2, P2, P2. Ndio hii sasa unakuta tunaita matumizi holela ya njia ya uzazi ya dharura ya uzazi wa mpango wa P2. Na haya matumizi holela ndio baadaye yanatoka katika mauzi yanakusababishia madhara, na ambayo linaweza kuwa ni tatizo kubwa kwa baadaye. Kwa hiyo kwa ushauri wangu tu, chagua njia sahihi ya uzazi wa mpango kwa mtu kama hutaki kushika ujauzito kwa wakati huo, na tumia njia ya dharura ya uzazi wa mpango katika dharura.